Utukuzwe uinuliwe Bwana. Asante kwa matoleo yote tumetoa kwa ajili ya ujenzi, tumeita Big Sunday, lakini Bwana yote ni matoleo, ni moyo wa kupenda na shukrani kwako. Tumeleta kwa sababu ya kanisa lako hili. Umetuleta Nkinga sio kwa bahati mbaya, tumekuwa Nkinga sio kwa bahati mbaya, ili tukutumikie. Ndio maana tunakutumikia wewe kwa matoleo. Bariki kila mmoja wetu aliyetoa kwenye Big Sunday, aliyetoa kwenye shukrani, aliyetoa kikumi, aliyetoa sadaka yoyote siku hii ya leo, baraka zako zikaambatane pamoja nao. Ninakemea na kuharibu yule alaye uchumi wao, yule alaye afya yao, katika jina la Yesu. Ninapinga kwa jina la Yesu, nami natamka baraka sawa sawa na Malaki. Bwana, ukafungue milango ya baraka kila upande, wakabarikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante maana umetusikia watoto wako. Rimandaka sakara bakara emende kese kere mandaka. Asante Yesu. Pigie Yesu makofi mazuri. Karibu mtumishi wa Bwana.
Baraka zako pia na Baba pokea tena tujaze pia. Tutasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4, na niseme tu kwamba pamekuwa na vita kubwa sana kuhusiana na ujumbe huu. Pamekuwa na conflict ndani yangu katika ujumbe huu, kwa sababu nataka kuzungumza ujumbe kuhusiana na jina la Yesu Kristo, na ni ujumbe ambao katika maajabu mengi ni kwamba karibu watu wawili waliokuwa wakihudumu hapa walikuwa wakigusa maeneo yale yale, mpaka nikafikiri kwamba inakuwaje sasa hii. Kibinadamu wakati mwingine unafikiri kwamba labda utakinai ujumbe huu, labda imechosha, lakini ukikumbuka kwamba hata sisi kwa kawaida tunapenda kula pilau, tunakula wali wa sijui nini, ubwabwa, wali mweupe, sijui wali ya nini, nasema kumbe ni umo umo tu, unaweza kula chakula hicho hicho. Inawezekana ni majira ambayo Mungu anataka tena nafasi ya jina la Yesu Kristo iweze kupewa kipaumbele kinachostahili katika kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mnaoandika, tunazungumzia ukuu wa nguvu na mamlaka iliyopo katika jina la Yesu. Kimsingi ni kujikumbusha, tunaamini wengi tunafahamu, tunajikumbusha, lakini pia tunatiana moyo. Kwa hiyo tutasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4, na kutakuwa na mistari mingi, japo tutasoma kwa kurukaruka kidogo. Na nianze, unajua Keni toka ameoa huwa hatumsumbui sana kwa sababu japo kusoma sio kusumbuliwa, lakini tunampa nafasi kidogo Keni. Unajua na mambo mengi sasa hivi. Zamani wakati mwingine tulikuwa tunakuadhibu, maana akasema hutaki kuoa. Kwa hiyo asome tu Keni huyu mpaka atakapooa. Umefanya vizuri, lakini umefanya vizuri sana. Leo nitakusaidia kusoma na baadaye utanisaidia kadiri Mungu atakavyotuwezesha. Nimesema Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea. Tutasimama mpaka mstari wa 10 katika ngwe ya kwanza, labda 12, afu tutaendelea. Hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea, wakifadhaika sana kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu, na Kayafa pia, na Yohana na Iskanda, na wale wote waliokuwa jamaa za kuhani mkuu, jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Mungu abariki usomaji wa neno lake. Amina. Ndugu zangu, nimesema kwamba leo tukumbushane tena kuhusiana na ukuu na nguvu na mamlaka, yani ukuu wa nguvu na mamlaka iliyopo katika jina la Yesu Kristo. Na matarajio ni kwamba baada ya kuwa tumesoma neno hili la Mungu, miongoni mwa madhumuni ya somo ambayo yanapaswa kufikiwa ni kukuongezea wewe na kuniongezea mimi ufahamu au uelewa juu ya nguvu na mamlaka yaliyo katika jina la Yesu Kristo. Bado ukiacha tu wale ambao wanatenda mambo kwa makusudi kabisa wakiwa wanajua hawana mpango na jina la Yesu, lakini hata miongoni mwa watu wa Mungu bado ni kama kuna mashaka fulani kuhusiana na jina la Yesu. Wanaamini kama jina la Yesu ni kama linatakiwa liongezewe kitu fulani au jambo jingine lifanyike la ziada ili kupata matokeo yanayotarajiwa. Kwa hiyo katika somo hili lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba uelewa wetu unajikita katika nguvu na mamlaka yaliyo katika jina la Yesu Kristo, na ikiwezekana kukurudishia ujasiri katika maombi kila mara unapolitumia, lakini pia kuyafanya maombi yawe na tija. Maombi yawe na tija mbele za Mungu. Yawe na tija kwa sababu mtu ana sauti nzito au ana sauti kali au ana sauti kubwa. Sio tija. Tija katika maombi ni kama mtu ameomba katika jina la Yesu Kristo na ameelewa jina la Yesu Kristo maana yake ni nini. Kwa hiyo kama tuna wasiwasi kwamba mbona mambo hayatokei katikati yetu, lazima turudi kama tumefanya proper application ya jina la Yesu katika Ukristo na katika maisha tulionayo. Labda kuna mahali kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo somo kama hili linatukumbusha tena na kuturudishia tena ujasiri na kuyawezesha maombi yetu yawe effective. Tusipoteze muda, tusilenge vizuri, tusitawanye nguvu zetu, tuwe na focus ili mshindo unaotoka katika jina la Yesu Kristo ulete matokeo yanayotarajiwa katika kanisa la Mungu. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo tutumie vizuri pia jina hili la Yesu liweze kutusaidia. Kuna mambo mengi pale sitayataja sana, lakini niseme tu kwamba kabla hatujarudi katika andiko, ukifuatilia vizuri kibiblia, ukifuatilia vizuri Biblia unaposoma kuanzia Agano la Kale, unaona kabisa Mungu Baba, Mungu Mwenyezi, Bwana wa majeshi, Mungu mkuu anatajwa. Yaani kama kuna utaratibu, vitu vyote vinafanyika kwa jinsi ambavyo Mungu ameelekeza. Inapokuja katika Agano Jipya, tuseme kipindi kile cha mpito, wakati Yesu anakuja, Mungu mwenyewe, kwa sababu ndio nafsi inayotenda na inajionyesha mara kwa mara, nafsi ile ya Mungu inatambulisha kwamba kuna mwingine atakuja. Ndio maana Mungu akamtambulisha Yesu kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa anayependezwa naye, msikilizeni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kama mamlaka yanahamishiwa mahali pengine, kwamba kanisa litakwenda, kanisa litatenda, kanisa litafanya, na ulimwengu wote utakuwa subjected katika jina la Yesu Kristo. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anamtambulisha Yesu. Hata baadaye Yesu anapokaribia kumaliza kazi, anamtambulisha Roho Mtakatifu, lakini pamoja na yote anawaachia wanafunzi maelekezo kwamba lolote mtakaloomba katika jina langu, sio katika jina la Roho Mtakatifu, katika jina langu nitafanya. Si ndio Biblia inavyozungumza? Kwa hiyo pamoja kwamba kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu ni ukweli, lakini tunachotaka kuzungumza ni kwamba kuna mamlaka ya kipekee ambayo uungu umeachilia katika jina la Yesu Kristo. Na jina hili la Yesu Kristo si jina tu kama jina tu, kwa maana kwamba unaweza ukaita tu, tunafahamu mambo ya majina, lakini unapozungumza Yesu Kristo unamaanisha kitu kikubwa sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kichaka ambacho ndio kinawaka moto na hakiishi. Alipoona yale maono, tuseme hivi, wakati Mungu anampa kazi, moja kati ya kitu ambacho Musa alimwambia Mungu alimuuliza kwamba sasa nataka kuelewa kwamba unanituma kazi mahali fulani, lakini nitakapokwenda huko kwa watu wa Israeli ambao unajua ni watu wanaoamini katika mamlaka, katika jina, niwaambie kwamba aliyenituma ni nani. Ina maana watu wengi siku za nyuma walikuwa hawajui kwamba Mungu ni nani. Yesu asifiwe sana. 11 kutoka 3, Kutoka 3 alafu mstari unaweza kuanzia 11, lakini nisome hapa. Inasema hivi: Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Tunafahamu sana hiyo, tumeifahamu sana hiyo. Akasema ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, mstari wa 15. Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Mungu anathamini sana majina. Mungu anathamini sana majina. Anawaambia hili ndio litakuwa kumbukumbu langu. Kurudia sana pale. Miongoni mwa kazi ya majina ni kuleta ukumbusho, ni kufanya ukumbusho kwamba jambo fulani litakumbukwa kwa sababu ya kitu fulani ambacho kimefanyika mahali pale. Kumbukumbu, jina ni kumbukumbu. Kiacha tu kwamba jina linaleta kusudi, jina linatabiri mambo yajayo, jina lina maana. Tulikuwa tunazungumza siku moja na Mzee Maridadi, tulikuwa tunataniana pale siku moja majina haya. Kana ananichekesha, ananiambia ndio maana mtu ukimuita mtoto wako ukimuita kwamba sipendeki, hawezi kupenda, hawezi hata pendeka kabisa. Kina sipendeki oye. Kina matatizo oye, mpo hampo kina matatizo? Kina shida hawapo. Mungu atusaidie sana. Lakini Mungu anamwambia Musa, hii itakuwa ni kumbukumbu langu la milele. Kikubwa hapa Musa anasema kwamba niende kwa jina la nani huko unakonituma. Hilo jina lina nguvu kiasi gani ambapo likifika likatajwa katika nini ile sasa? Katika hekalu la Farao. Sio hekalu. Nini majumba makubwa yale? Palace. Kasri, Kasri ni jumba tu kubwa. La mfalme inakuwa nini? Ni kasri kwa sababu ni kubwa, lakini inakuwa nini? Kama ikulu, Tuseme kama ikulu. Ni jina gani Musa anamwambia Mungu, ni jina gani ambalo nikienda nalo nikazungumza kwanza na wana wa Israeli watanielewa, lakini jina hili likitambulishwa katika kasri hiyo, katika ikulu hiyo, watu wanaweza kaelewa. Mungu akasema jina langu ni hili. Kwa hiyo Mungu akajitambulisha kwa jina. Mungu atusaidie sana. Utanielewa baadaye. Kwa hiyo utaona kwamba jina lina maana kubwa sana na lina mambo mengi sana ambayo linafanya au linakuwepo hapo. Ukisoma katika tafsiri nyingine ya Biblia, The Emphasized Bible TEB, tafsiri nyingine ya Biblia, Mungu, jina hilo linatambulishwa ni kama nitakuwa kama nitakavyo. Mungu ni kama anasema kwamba mimi nitakuwa kama nitakavyo. Yaani jinsi ambavyo utanihitaji ndivyo nitakavyokuwa. Jinsi ninavyotakiwa kufanya jambo, kama natakiwa kuponya, mimi nitajulikana kama Mungu ni mponyaji. Ndio tunasema Jehova Rafa, si ndio? Yesu asifiwe sana. Kama kuna vita na mapambano, bendera iinuliwe, tutasema ni Jehova Nisi. Nitakuwa kama nitakavyo. Ile niko ambayo niko, yaani nitabaki vile vile. Vyovyote ambavyo utataka kufanya, Mungu utakuta yuko vile vile. Mungu atusaidie sana. Lakini tunafahamu wote historia ya vita ya pambano, mpambano mmoja mkali sana wa ndondi za uzito wa juu kati ya kijana mdogo Daudi na Goliati. Goliati alipomuona katika ile Samueli wa kwanza sura ya 17, akasema wewe unakuja kwa fimbo kama mimi ni mbwa. Yaani wewe ni mtu wa ajabu sana. Kaa fimbo kaliwe giant kama hili. Huyu mtu yuko serious kweli? Hii taifa liko serious. Mimi tunamaanisha tupambane, watu tumeshiba misuli vizuri kabisa. Halafu mtu anakuja na fimbo. Mimi nimekuwa mbwa kama mbwa koko akupiga tu fimbo. Lakini Daudi anamwambia kwamba wewe umekuja na nini? Umekuja na fumbo, kuja na mkuki mkubwa, maana mkuki tu wenyewe unaambiwa kuubeba. Goliath nikiwa kama sijui Clement sijui mara 8 sijui. Sasa Clement tu hapa ni mbabe.
Ila kwangu anatulia. Mimi ni mbabe zaidi yake. Na ni rafiki yangu, hamna tatizo. Lakini jitu kama hili likiwa majitu manane katika mtu mmoja, mkuki tu wenyewe ni kazi. Kwa hiyo Daudi anamwambia kwamba najua wewe akili yako yote ipo kwa sababu ya mkuki mzito ulionao. Ipo katika silaha ulizozibeba. Ipo katika misuli uliyoibeba. Na mimi nakuambia Goliati, mimi siji kwa fimbo kama unavyofikiri. Ninakuja kwa jina la Bwana wa majeshi ambao umemtukana leo. Na leo Mungu atakuua. Yaani jina hili litakuua. Mimi nitakuwa shahidi tu kumalizia malizia kazi ambayo Mungu ameshafanya. Mungu asifiwe sana. Jina la Bwana wa majeshi ambalo alitambulisha miaka mingi katika wakati ule anafanya ukombozi wa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jina lilikuwa na maana kubwa, lilikuwa na maana kubwa sana. Lina maana kubwa sana. Sasa turudi katika kitabu ambacho tumesoma kabla hatujapoteza sana. Hatujazungumza mengi. Turudi pale alafu tutaunganisha yote haya. Ukisoma hapo tuliposoma kwamba hata walikuwa kuna muujiza mkubwa ulifanyika, Paulo, Petro na Yohana wamekwenda hekaluni saa kusali, wamekutana na kiwete, wakafanya kitu kimoja cha msingi sana, naomba unisikilize. Wakamwambia sisi kwanza tutazame vizuri, hebu tuangalie vizuri. Akawakazia macho, akamwambia sisi hatuna fedha, hatuna dhahabu, hatuna maji ya upako sisi. Sisi hatuna chumvi sijui ya kufanyaje. Sisi hatuna mafuta. Sisi hatuna keki. Sisi hatuna kitu chochote. Ila hebu tuangalie vizuri. Tuangalie vizuri. Yule anaangalia hapa ana kitu gani? Kile tulicho nacho sisi ndio tunakupa. Na tunachokupa sisi hiki kitu ndicho kitu ambacho unakihitaji kabisa, sio fedha wala sio dhahabu. Kwa jina la Yesu Kristo, simama uende. Nini kikatokea? Akasimama. Watu wakashangaa. Watu wakashangaa, watu wakashangaa. Na najiuliza mitume walikuwa na matatizo gani? Kwa sababu Yesu kuna mtu alimponya kwa kupaka, kwa kutengeneza matope. Hivi kwa nini mitume hawakuanzisha ministry ya kutembea na matope ya Yesu Kristo? Kila mtu akija weka kwenye macho. Si ministry ingekaa vizuri kabisa matope, eh? Si nakumbuka Yesu alifanya hicho kitu. Kwa nini hawakutembea? Hawakutembea na hiyo. Eh? Au labda wangetengeneza hata maana Yesu alikuwa na nguo nzuri, anasema aligombania akaipigia kura. Ile kanzu kanzu ile. Wangetengeneza nguo kama ile wakaiombea kama mitume, alafu ile nguo wakawa wanafanya tu watu wanaanguka. Kwa nini hakufanya kitu hicho? Wanasema sisi hatuna kitu chochote. Ndugu zangu, kanisa la kwanza wanachotufundisha ni kwamba hakuna kitu chochote cha kutegemea. Tulicho nacho ni hiki tu, jina la Yesu. Na kwa jina la Yesu kila kitu kitatii. Ukuu na mamlaka ya nguvu za Yesu. Wa jina la Yesu ni nguvu na mamlaka ya jina la Yesu. Na labda nisikuache mbali. Nguvu ni uwezo wa kufanya kitu wakati wowote unavyopenda, kwa namna yoyote ile. Nguvu. Ukiwa na nguvu za kutosha, unaweza ukabeba hiyo speaker. Kama hauna nguvu huwezi kubeba, hutakuwa na uwezo. Kwa hiyo nguvu ni uwezo. Lakini mamlaka ni uhalali wa kutumia nguvu ulizonazo. Kwa lugha rahisi kabisa, wala tusiende na mambo mengi. Kanisani sio tunachoshana hapa, sio kwenye tuition jamani, sio tuchoshane. Ni uhalali wa kutumia nguvu. Unaweza kuwa na nguvu za kutosha ila huna uhalali, huwezi kufanya kitu. Tunapozungumzia nguvu na mamlaka ya Yesu Kristo, tunazungumza kwanza uwezo uliomo ndani ya jina la Yesu Kristo, lakini tunazungumzia uhalali hasa kwa kanisa. Msikilize vizuri, tunasikia uhalali ambao upo katika kutumia nguvu iliyopo katika Yesu Kristo. Mungu asifiwe sana. Ndicho ambacho kinazungumzwa. Sasa wamefanya kazi hiyo, wanasema watu wakakusanyika wakashangaa, hey, yule kiwete amepona. Hey, jamani inawezekanaje? Haiwezekani, amefuatana nao. Ikawa mkusanyiko mkubwa na hawakulaza daku. Wakaanza kuzungumza, jamani, sio kwamba sisi ni watu ajabu. Yesu Kristo amemgusa mtu huyu 1 2 3 4 5 na nini na nini. Kusanyiko likawa kubwa sana pale. Wanasema walipokuwa wakizungumza, ndio tumesoma mstari ule, tayari wakafika wenye mji.
Wakafika wenye nchi, wakafika viongozi, makuhani, mkuu wa askari wanaolinda hekalu, kimsingi tu baraza, wajumbe wa baraza, kama ile baraza la wazee, wajumbe wa baraza la Kiyahudi wakafika. Na anasema wakawakamata, wakawaweka ndani, wakiwafadhaisha sana kwa sababu wanazungumza kwa jina la Yesu. Tia ndani hawa. Na Biblia inasema kwamba kwa kuwa ni jioni, kwa hiyo wakalala sela. Kesho wakawekwa mtukati. Hapa ndio nataka kuzungumza. Na swali lilikuwa ni lile lile ambalo Yesu alishawahi kuulizwa. Swali ni nini? Kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mnafanya haya? Majibu yanafurahisha sana. Petro anasema kwamba wakubwa, enyi vingunge mlioko hapa, waheshimiwa sana mliotuzunguka, ninyi mabibi na mabwana ambao kwa kweli mmetawala hii nchi, na sisi ni watu wasio wa kawaida tu. Shikamoni kwanza, haijaandikwa pale, lakini naamini salamu zilikuwepo. Ninyi ni watu wakubwa, watu wa heshima, lakini tunataka kuwajulisha, yani anatamba kama vile wakili katika mahakama. Kama mnataka kujua nguvu, asili ya nguvu au utendaji uliofanyika kwa yule kiwete, na siku hizo wamesema sio kiwete. Mungu anisamehe. Sasa imeandikwa kwenye Biblia. Sasa sisi tutafuata Biblia au tufuate hii nani? Wanasema ni watu wenye nini? Watu wenye ulemavu wa viungo. Mpaka umalize, sio? Lakini wakasema kwamba kwa hili ambalo mmetuuliza sasa ifahamike. Unajua pale ilikuwa ni tangazo la, nakumbuka anasema Petro akija katika Petro, sio yeye. Na kama ni Roho Mtakatifu, maana yake ni Mungu anatoa tangazo kwa ulimwengu wote kwamba na ifahamike leo kwamba ni kwa jina la Yesu Kristo mtu huyu amesimama. Lilikuwa ni kombora lisilo la kawaida. Unajua kuna ushuhuda wa siku za nyuma, sio kama upo, na nilisoma nikiwa bado mdogo mdogo yani. Kwa hiyo na mawenge mawenge, mtanisahau. Kwa wale ambao mmesoma kitabu kile, kuna mtu mmoja alikuwa mchawi kabla ya kuokoka, baadaye akaokoka, akana anaelezea katika vikao vya wachawi. Na kama wachawi mmo humu mnaweza mkakubaliana na mimi, lakini hapa hakuna wachawi. Ila kama imetokea mnaweza mkubaliana na mimi kwa jina la Yesu katika vikao vya wachawi, katika ulimwengu wa giza. Maana wachawi wapo. Wapo. Si mnafahamu wapo? Na Nkinga wapo. Wachawi wapo. Sasa kule moja kati ya tatizo kubwa sana litakalo kupata hasa wewe mchawi mchanga mchanga ndio wanakuingiza ni kutaja jina la Yesu. Maana kile linapotajwa jina la Yesu katika ulimwengu wa roho ni shoti kubwa inatokea pale, watu wanapinduka, kila mmoja ameanguka kule kule, wasambaa ndio wanaanza kujifuta tena, usirudie tena kutaja hili jina. Ndio maana kila kitu lazima kigeuze geuze, cha juu chini, cha juu chini. Kwa hiyo ukiona kuna mahali watu wanaibu kuhusiana na jina la Yesu, ukiona kuna tatizo, ujue hapo pana viroboto, kuna tatizo kubwa. Kama ni muhindi unaliwa mahali pale katikati, kuna jambo ambalo sio la kawaida. Kwa hiyo Petro anawaambia kama mnataka kujua kama shida yenu ni hiyo tu, Yesu mliyemuua. Akaenda mbele zaidi. Kama hiyo haitoshi, nataka kuwajulisha kwamba hakuna wokovu katika jina lolote lile isipokuwa jina la Yesu. Hayakuwa maneno. Kabidi wakae pembeni kwamba jamani, hawa watu tuwafanyeje? Tuwafanyeje hawa watu? Mnafahamu kilichotokea. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ambayo katika eneo lile mambo yalikuwa yamewatatiza viongozi hao. Tuwafanyeje hawa watu wanaozungumza maneno ya namna hii? Na Biblia inasema hivi, baada ya Petro kujitetea, wakiwatazama katika macho, yani kumbuka hawa, unajua hawa ni baraza, yani kama baraza la mapinduzi ya Zanzibar, labda unaweza kanielewa. Maana tukisema tu baraza unaweza kusema ni kakundi, yani ni baraza kubwa. Wakiwatazama katika macho, wakiwatazama katika macho, Wakiwaangalia wale vijana wale, wakathibitisha kwamba hawa wana Yesu. Ina maana mtu ukimtazama kwa macho hivi, na hata kama anasinzia, yaani ukimtazama kwa macho hivi, hata kama macho anasinzia sinzia, lakini anasinzia, anarudisha, anasinzia, ukitazama vizuri unajua huyu ana Yesu. Hebu ngoja nione kama kuna watu wana Yesu hapa. Wote huku kumejaa Yesu. Pigeni makofi Yesu. Haleluya, haleluya. Huku pia Yesu amejaa. Pande huu Yesu amejaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanasema kwamba walipoona ujasiri ule, wakasema hakika hawa watu wana Yesu, wana Yesu, wana Yesu, wana Yesu hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikutazamishe mambo machache kabla hatujaenda kuomba. La kwanza, mmeona majibu ya mitume walipoulizwa ni kwa nguvu gani na mamlaka gani, moja kwa moja, moja kwa moja, bila kupepesa macho, bila kuwaza, walisema ni uponyaji huu umefanyika kwa jina la Yesu Kristo. Haujanielewa? Walichosema wao kwamba hiki kilichotendeka cha mtu mlemavu wa miguu kuinuka na kusimama na vifungo vya miguu yake vikafunguka akaanza kurukaruka, imefanyika kwa jina la Yesu. Walikiri kwamba ni kwa jina la Yesu. Jambo la pili walilofanya, wakatangaza kwamba hakuna wokovu kwa mwingine yeyote ambaye yote zaidi ya jina la Yesu. Na Yesu alikuwa, kwa nini wanasema hivi? Yesu alikuwa ameshawafundisha kwamba nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Kwa jina langu mtaenda mtafanya 1, 2, 3, tutasoma baadaye. Wakatangaza kwa uwazi. Jambo la tatu, walikiri na kuwaambia wale ile kundi la kwanza, wale watu ambao walikuwa wanawahubiria kwamba hawakuwa na kitu chochote zaidi ya jina la Yesu. Utaona kwamba mshangao mkubwa wa baraza hili ulikuwa ni kwa ujasiri wa mitume kupitia jina la Yesu. Sasa baada ya hayo yote kuwa yameshajulikana, mkakati wa kwanza wa baraza lile ilikuwa ni kwamba hawa watu tuwakataze wasitumie jina la Yesu. Sema tuwakataze wasitumie jina la Yesu. Inasema kwamba wakawaita baada ya kusema kwamba kwa kweli kwa muujiza uliofanyika hakuna wa kukiri, hakuna wa kusema kwamba haijafanyika muujiza. Wakawakataza. Petro akasimama katika mstari wa 19 akawaambia, wakawajibu akawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu, hukumuni wenyewe. Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Hatutaacha kutumia jina la Yesu. Mitume wanawaambia wale. Lakini baadaye kuwatisha kwamba mtakapotumia mtatuelewa, tusilaumiane. Piga piga bakora na nini na nini na nini. Watu wa kanisa la kwanza walipigwa bakora kwa sababu ya matumizi ya jina la Yesu. Kwa hiyo mkakati wa kwanza uliwekwa na baraza kuu la Wayahudi kuzuia jina la Yesu lisitumike. Marufuku ikapigwa. Na niseme tu, hakuna kitu ambacho shetani anaogopa kama jina la Yesu. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Hakuna kitu kama jina la Yesu. Na jina hili la Yesu ukilisoma vizuri, ukisoma vizuri katika Waebrania sura ya kwanza mstari wa 4, ukisoma vizuri ni jina ambalo Yesu amerithishwa. Sasa hawanielewi watu, ngoja nisome. Biblia si mnayo hapo? Hebu ushikeni Biblia, soma mstari wa 4. Sura ya kwanza Waebrania. Inasema hivi: amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilorithi. Sasa kule Mungu amejitambulisha kwa jina. Na Yesu wakati anaomba katika Yohana 17 anasema kwamba Baba, jina lile uliloniambia, jina lako nimewajulisha wao. Ukamilifu wa uungu ulikuwa katika Kristo. Ina maana jina la Yesu Limebeba ukamilifu wa uungu, lina nguvu na linawakilisha kila nguvu ambayo ipo katika uungu. Kwa hiyo kama Mungu ni mponyaji, kama Mungu ni amani yetu, kama Mungu ni bendera yetu, kama Mungu ni sijui ni nani, kama Mungu ni nani, Mungu vyovyote vile alivyo, jina la Yesu linabeba yote haya. Mungu asifiwe sana. Inasema kwa kadiri jina alilorithi. Na ndio maana Paulo akifunuliwa na Roho Mtakatifu anatuambia kwamba baada ya kazi kubwa ya msalaba, baada ya Yesu kushughulika na hali ya ukombozi, maana alitoka mbinguni akaja duniani, wakati amekufa amezikwa siku tatu zile, akawa anashughulika na ulimwengu wa chini kule. Paulo anatuambia katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 na kuendelea kwamba amekirimiwa jina, yani zawadi kubwa aliyopewa Yesu Kristo ni jina la Yesu, ili kwamba kwa jina la Yesu Kristo kila goti, yani hata la shetani, hata la vibwengo, hata yani goti lolote, kila goti, yani kila goti la vitu vya mbinguni, vitu vya duniani, vitu vya chini ya nchi litapigwa na kukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Muujiza ule ambao mitume walifanya ulimletea Yesu, ulimletea Mungu utukufu mkubwa. Watu wakamtukuza Mungu, wakasema Mungu wa kweli ni mwema, unaponya, unaokoa kwa jina la mpendwa huyu Yesu Kristo. Tumeona kiwete huyu akisimama. Mtaniwia radhi leo nitakaposema kiwete, maana sasa ni ngumu sana hiyo tuition ambayo tunapeana. Tutaendelea taratibu taratibu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo walipowakataza wasitumie jina la Yesu, walisema hatutaweza. Yaani tukubaliane tu. Ndugu zangu, kuna kipindi ambapo inabidi tukubaliane kutokubaliana. Hakuna namna. Biblia inasema watu wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamepatana. Kama hatupatani, yaani wanasema kiroho safi tu hamna tatizo. Wakasema hatutaahidi chochote hapa viongozi. Tuache kuzungumza tulichokiona. Tuache silaha kubwa tulionayo. Tuache kuzungumza jina la Yesu. Hatutaweza. Wakawatisha tena, nyinyi tutapiga sisi. Shauri yenu, ila sisi hatutaacha. Sasa wanapotoka pale hawa ndugu kiukweli kabisa, kwa kweli walihitaji Roho Mtakatifu. Hawa ndugu ilikuwa kama sijui, yani katika mazingira ya kawaida na ustaarabu wetu tulionao, walikuwa kama vile sio wamechanganyikiwa. Yaani wanaondoka wanaenda kuomba pamoja na kanisa. Kanisa inashangilia, Mungu atukuzwe sana. Umeona matisho yao hawa, wanataka kutukataza sisi. Tena wametudhalilisha sana. Sisi tuna Yesu. Mungu tusaidie kutenda kazi zaidi. Tupo tayari kuendelea mbele kutangaza habari za Yesu Kristo. Hata kama shetani ameweka mkakati kwamba jina la Yesu lisitajwe, sisi tuko. Kumbuka wameshachezea bakora. Yaani hawa watu wanazungumzia jina la Yesu wameshachezea bakora. Achana na sisi ambao jina la Yesu tunaumauma maneno, hata kibao tu hujatishiwa. Yaani kibao tu yaani hata mtu hajafanya kitu chochote. Wamekula bakora, wanapoomba panatonesha hapa, ila wapo tu. Yesu tunakushukuru kwa ajili ya jina hili. Hili jina la maana sana. Jina ni zuri hata kama tumedhalilishwa. Sisi Bwana tunataka utupe nguvu tena. Hawaombi mkakati kwamba Yesu awasaidie wasipigwe bakora tena. Awape nguvu waendelee kutumia jina la Yesu katika kazi zao. Yesu asifiwe sana. Lakini kitu cha muhimu ni kwamba shetani from the very beginning anasema kwamba jina hili lisitumike. Na anasema msifundishe tena kwa jina la Yesu. Fanyeni vitu vingine. Mnaweza mkaimba. Mnaweza mkaimba tu Yehova, Yehova, Yehova. Msitaje jina la Yesu. Unajua jina la Yesu ukitaja unakuwa umebagua watu. Lakini ukisema tu kwamba Mungu ni mwema, unawavuta watu wote hata wa dini nyingine. Jina la Yesu. Kwenye jina la Yesu unaona kama kuna watu fulani unakuwa wataenda. Yaani akasema hivi, kwa habari hiyo ndugu zetu viongozi wakubwa, mabwana, waheshimiwa sana, tusiahidi uongo, hatutaweza. Hatutaweza kuacha jina la Yesu. Hatutaweza. Na mnaona matendo katika kanisa la kwanza ilikuwa ni makubwa sana, yakaendelea, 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 yakaendelea. Kumbuka kwamba kuna watu wamekula bakora. Kabiliana na upinzani. Kabiliana na upinzani. Nimesema hawakuwa na kitu chochote. Hawakuwa na kitu chochote. Hawakuwa na kitu chochote zaidi ya jina. Mitume, kanisa la kwanza, watakatifu wa mwanzoni, Hawakuwa na kitu chochote zaidi ya jina la Yesu. Mungu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Maana leo tunasema kwamba wachungaji tuombe kwamba wazungumze, wafundishe neno la Mungu, si ndio? Neno la Mungu ni hili. Toka mwanzoni kanisa linaanza, kanisa hili linapozaliwa katika Roho Mtakatifu, hapakuwa na kitu kingine walichopewa wanadamu zaidi ya jina. Hamwezi kwa imani zetu sisi ambao hasa katika nchi zetu ambazo tunaendelea, tuzungumze tu kwamba Watanzania na watu wengine wa Afrika tumekuja kwa Mungu, tumetokea katika mamizimu mizimu kule na mashetani shetani kule ambako mavitu ni mengi sana. Ni kama tunaamini kwamba, yani ni kama kuna kupotea kidogo, tunaona kama jina la Yesu ni kama halitoshelezi. Na niwape ushauri wa bure watumishi wa Mungu wote, hata ninyi ambao mnaomba kwa damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu kutoka hapa, tunamwaga kutoka hapa mpaka Ziba, tunatangaza damu ya Yesu mpaka Dar es Salaam. Kila tutakapokanyaga tukanyage damu ikirukaruka, tunawamwagia wote damu. Hata nyinyi mnaoomba, hamfanyi vibaya. Hamfanyi vibaya. Mimi huwa naomba. Wala sio vibaya. Lakini unajua tatizo ni nini? Unajua pale shida ni nini? Kuna vitu viwili viko tofauti pale. Hizi ni mamlaka mbili. Hizi ni mamlaka mbili. Hautakuta katika Biblia kwamba damu ya Yesu ilimwagwa watu wakataka, kwamba shetani baada ya kupigwa kule na kina malaika, alipopigwa Yohana anaona kwamba akatupwa katika nchi. Akasema kwamba ole wa dunia kwa sababu mshtaki wao ameingia wapi? Duniani. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Kazi ya damu ya Yesu haitoshelezi. Lile ni bomu ndugu yangu, lile ni bomu kwa jina la Yesu. Yaani ni katafunua kabisa, sio nuclear tu. Yaani sijui ni bomu gani. Hivi hawajatengeneza bomu jingine hata bomu kama lile la Hiroshima lililoshuka. Unaambia liliposhuka tu lile bomu, liliporushwa mpaka ndege yenyewe ilipaa kwanza kwenda juu kidogo. Maana ilikuwa kama tani 4. Madhara yake mpaka leo. Sasa jina la Yesu, jina la Yesu. Yaani don't underestimate the power of the name of Jesus Christ. Mpaka muda tumemaliza tu tunaanza kuzungumza Kiingereza sasa. Tulikuwa tumeshakataa mambo hatutaki kuyafanya tena. Mambo ya Viingereza. International Church. Wewe bwana tuletea majina wewe bwana.
Usiwahi kuikaza kama una shoot live. Ukikaza akisogea mbele hautaweza kufanya ile
Ni mtumishi wa Mungu huyu amejaa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tunachosema tusichukulie poa.
Chukulia poa.
Yaani ukafikiri kwamba ukiomba kwa jina la Yesu bila kumwaga damu ya Yesu njiani hautakuwa salama. Wewe kama unatumia damu ya Yesu tumia tu. Hii ni ushauri wa bure na kuongezea kwamba usifikiri jina la Yesu halitoshi. Kwa sababu dunia na shetani mkakati wao ni kuhakikisha kwamba jina la Yesu haliinuki sana, halionekani, halistawi juu. Yaani lisipae sana. Hata mamiujiza ujiza haya ambao mengi watu wanayafanya, maigizo haya, mchungaji alizungumza. Kwa sababu watu wanafikiri jina la Yesu halitoshi, wanafikiri kuombewa mpaka wapigwe shoti ya umeme. Ndio maana majanja anapiga shoti ya umeme. Walizungumza kitu kizuri. Majanja anapiga shoti ya umeme, watu wanafikiri nguvu za Mungu zimeingia. Jina la Yesu likitamkwa na mtu anayeamini, mtu anayeelewa, mtu mwenye uhalali wa kulitumia, yani aliyeokoka, likitamkwa, yani sijui nisemeje jamani. Yaani mtu amejisimika katika imani, anampenda Mungu, anakubalika, ametamka kwa jina la Yesu. Hauna haja ya kumwaga na mwaga debe mbili za damu ya Yesu, na kumwagia damu ya Yesu debe 5, na kumwagia gunia. Damu ilishamwagika na tumekombolewa. Ile damu tu endelee kutustahilisha mbele za Mungu. Yesu asifiwe sana. Kama unanielewa, pigieni Yesu makofi kama mnanielewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo tutamke yote haya ila tukijua kwamba jina la Yesu latosha. Nasema jina la Yesu linatosha. Mitume walisema hatuna kitu chochote. Sisi hatuna kitu chochote. Tulicho nacho ni hiki, jina la Yesu. Na tutalia apply popote. Na Yesu sasa amewaambia kwamba mkiniamini lolote mtakaloomba kwa jina. Hebu sema kwa jina.
Kwa jina. Hebu tusome katika Marko sura ya 11. Labda nikutazamishe kitu pale. Marko sura ya 11. 16 mstari wa, niende mbele kabisa kule, labda tuanze mstari wa 16 tena. No, mstari wa 17. Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio kwa jina langu, jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina langu. Yesu anawaambia ishara hizi ni kwa mtu yeyote aaminie na zitaambatana naye anayekwenda na imani hii. Kwa jina la Yesu Kristo watatoa pepo. Pepo alitolewa kwa kumwagiwa damu ya Yesu. Na hapa hatusemi kwamba damu ya Yesu, tunataka jina linatosha. Jina linatosha. Watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka. Sasa ngoja niwape ruhusa. Tafuta kaka nyoka kama kuna swila swila kako mahali fulani, kanyaga, shika tu kwa mkono. Wewe usimjaribu Bwana Mungu wako. Utang'atwa na unaweza kufa. Ila Paulo aling'atwa na nyoka, na nyoka yule alikuwa aking'ata, unaambiwa hakuna namna. Sijui ni nyoka gani yule. Mnakumbuka katika Matendo ya Mitume 28. Aling'atwa na nyoka. Yaani watu wakakaa, yaani nyoka akikung'ata dakika chache mtu ameondoka. Watu wakabaki wanamwangalia, wanamwangalia, wanamwangalia kama atakufa, kama ataanguka. Paulo anaendelea tu, anaendelea tu, anaendelea tu. Wakashangaa sana. Aling'atwa na nyoka. Nasema kwamba aliyomng'ata akampukuzia kwenye moto. Toka kwa jina la Yesu. Sasa anaweza kawa ni physical nyoka, lakini hata nyoka yule nyoka wa zamani Ibilisi, kwa jina la Yesu Kristo. Yaani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa nyuklia ya jina la Yesu. Joka wa zamani hatoboi. Anapiga magoti kwa kutetemeka. Maana alishuka Yesu mpaka kuzimu, akachukua funguo. Alipotoka kule akasema ninayo mamlaka sasa. Mission accomplished duniani na mbinguni. Enendeni. Ndio akasema mkienda hata mtashika nyoka, hamtakufa. Kunywa tu dawa tu ya kutoa kufisha fisha utu sijui na nini, Hakitawadhuru kabisa. Na ndugu zangu, katika ulimwengu wa roho Mungu anatusaidia sana. Yaani mno. Mungu anatutetea sana. Yaani kama tungekuwa tunafumbua macho tunaweza tukaonyeshwa kidogo. Unaweza ukaona mashambulizi yanayokukabili wewe si ya kawaida. Yaani inawezekana wewe watu wamekuroga, yani mpaka yani haijawa, yani umerogwa, yani walozi wa kila namna kwa jaribu kuloga wewe. Wanakulisha mavitu ya kutisha, ya kufisha, lakini nduhu. Kwa sababu ya nini? Jina. Nasema jina jamani. Jamani nasema jina la Yesu. Mtu anayetembea na jina la Yesu ana uwezo wa kufanya mambo yote haya. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya kwa jina la Yesu. Wagonjwa hawaponywi kwa kumwagiwa damu ya Yesu. Sisi kwa nini tunamwagia damu ya Yesu? Kwa nini nimeandaa mambo ya damu ya Yesu? Tunakumwagia damu ya Yesu upone. Damu ya Yesu. Hebu ongezea jamani lita 2. Naona damu ya Yesu haitoshi. Leta, leta. Ongeza tena damu ya Yesu. Hapana, sio kazi ya damu. Jina. Nyie mnaosinzia mnafanya vizuri, ila msinzie katika jina. Tatizo ni kubwa sana. Mtakalowapata mimi simo. Sinzia vizuri katika jina. Yaani maana Biblia inasema kwamba kwa neno, kwa jambo lolote tendeni katika jina la Yesu. Mungu asifiwe sana. Asifiwe tena Yesu. Jina. Ndio maana zamani tulikuwa na nyimbo nzuri sana. Haya imani yameingia katikati. Tulikuwa na jina la Yesu, jina la Yesu. Hebu tu jina. Wewe unachelewa wapi? Jina la Yesu, jina. Jina, jina la Yesu. Jamani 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 jina, jina la Yesu. Jina, jina
Tulilopewa.
Ongezeka hapa, unajua, yani maelimu yameongezeka sana, ujanja umezidi, tumeacha vitu vya msingi. Lakini zamani watu walikuwa wanafanya mambo makubwa kwa jina. Jina la Yesu ni ngome, jina la Yesu ni ngome. Kwa faida wanaolala, simameni tuimbe. Jina, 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 jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Jina, jina lake Yesu, jina. Jina, jina la Yesu, jina, jina, jina la Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba tuketi tunapomaliza. Tunakwama wapi siku hizi, miaka hii? Umenibamba, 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 umenibamba. Nyimbo zetu za siku hizi, umenibamba, umenibamba, na mimi nakubamba, na mimi nakubamba, na wewe tunabambana. Yaani unajua tunafeli wapi? Tatizo ni nini? Shida iko wapi? Yaani toka mitume ilikuwa ni jina ndio issue. Hapa katikati nini kimetokea? Kuna kitu hakiko sawa. Na ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja ninapomalizia. Mkakati mmoja wapo wa shetani ni kuondoa ile ownership yako na Yesu. Yaani wewe Yesu si miliki, Yesu awe wa mtu mwingine, halafu huyo mtu mwingine ndo ampe maelekezo, halafu huyo mtu mwingine akishapokea maelekezo ya Yesu ndo aje akuelekeze wewe. Huo ni mkakati maalum kukutenga na jina. Maana Biblia inasema hivi, ule utimilifu ambao Yesu amepewa, utimilifu wa kimungu amepewa kwa ajili ya kanisa. Yaani maana yake kama alivyopewa na yeye ameshusha na download vile vile ili kanisa liwe mamlaka. Na ndio maana anasema kwamba nitajenga kanisa juu ya mwamba huu ambao milango ya kuzimu haitalishinda. Yaani tuna nguvu katika jina. Ndugu zangu, tukiona tumepungua, kuna mambo fulani yako sawa, turudi katika jina. Kuna kitu kwenye jina. Labda kuna mahali tumeacha, kuna mahali fulani, lakini jina linajitosheleza kwa sababu kimamlaka, kiitifaki, unajua Mungu anafanya kazi kwa utaratibu. Kiitifaki, alipomrithisha Yesu jina, jina la Yesu linapita kila jina unalolijua wewe. Kumbuka mwimbaji aliimba majina yote mazuri, majina yale yote, Yesu ni super. Kwa sababu kuna majina ambayo yakitajwa shetani hatetemeki, ila likitajwa jina la Yesu tu, kila goti, kila goti la kitu chochote mbinguni, duniani na chini. Na mimi natangaza kwa jina la Yesu, funguliwa kutoka katika kifungo. Kwa jina la Yesu pokea baraka ambayo umekuwa ukiitarajia siku zote. Kwa jina la Yesu pandishwa viwango vya kumfahamu Mungu. Kwa jina la Yesu biashara yako ikue na kukua na kukua na kukua. Kwa jina la Yesu upate elimu bora uweze kulifaa kanisa na taifa. Haleluya. Ndilo tulilopewa. Mitume hawakupewa, hawakuachiwa kitu kingine chochote. Kwa hiyo hata maji maji, nilisema mkakati ni kutenga haya maji haya. Sasa bora ungesema bwana, ukiona tatizo ukachote maji kisimani uyaombee ujimwagie. Wanataka maji mpaka wao ndio waombe. Yaani maji mpaka wao waombe. Kwa hiyo kama baba imeharibika maji hajafika hapa tusiombe, tunasubiri wao tuletee maji. Ujinga huu. Hatukuachiwa maji.
Tuliachiwa jina. Na jina unahitaji popote tu. Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu. Jidaie katika jina la Yesu. Furaha yetu ni katika jina la Yesu. Tembea na jina popote. Ofisi yoyote utaingia kwa jina la Yesu. Wasikwambie hiki kitu hakikaliwi, sijui na nini na nini, mpaka umwage damu ya Yesu. Kama umeacha jina, lirudie. Ukisha kuwa na uhakika unalo jina, mahali popote unapokanyaga umefanyaje? Umepewa. Unakanyaga, unakanyaga, haukanyagi kwa damu, kwa jina. Yesu asifiwe sana. Kwa ndugu zangu, watu wa Mungu, tusipotee sana. Ujumbe wangu unaishia hapo. Maneno ni mengi yanaendelea kule, lakini huwa hatuhubiri kumaliza notes, huwa tunahubiri pale ambapo Mungu anasema imetosha kwa leo. Maana mambo ni mengi. Kiasi nacho ni muhimu, si ndio? Nilikuwa na point 1 2 3 4 5 7 8. Point nyingi sana. Nimepiga moja tu. Inatosha wewe. Watu hawaokoki kwa sababu umesubiri sana. Watu wanakwenda mbinguni kwa sababu ya jina. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi. Usisahau jina. Mtu asikunyang'anye jina. Asikudanganye kwenye jina. Jina la Yesu ni jibu, ni silaha tosha, mamlaka kamili na kusambaratisha kila aina ya kitu chochote ambacho kiko kinyume na Mungu. Jina tu. Kwa hiyo usirudi katika mambo ya madini yenu ya zamani, mizimu yale, kwamba mpaka utafune tafune vitu alafu ndo jina tu. Jina, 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 jina tu, jina ndilo aliloliacha yeye. Maana hata Yesu alileta jina la Mungu akasema nimewaambia yote kuhusiana na jina. Na kwa sababu ya jina leo ulionipa uwalinde watu hawa. Watu tunalindwa kwa jina la Yesu. Simameni tumuombe Mungu atusaidie. Tusipoteze uasili wetu. Nguvu yetu ni katika jina la Yesu. Tumekwama mahali. Tulikuwa tunajua tunapotoka. Jina, hebu hamjafungua tu. Key, mtafuta key mapema sana. Semaje?
Yesu, jina hili je, lichukue, lina raha, uwe nalo. Oh, jina la lina oh, jina la Mwokozi, jina hilo, yeah, lichukue, chukue lenye nguvu kushinda, ukijaribiwa taja, yeah. Oh, jina la lina matumaini, yeah. Oh, jina la Mwokozi, hili jina Yesu, jina jema latutia shangwe kuu, kimbilio tena.